Mtakatifu, chukua nafasi yote. Mara nyingi sana tunapenda kutengeneza urafiki na watu ambao tunaamini wanaweza kutusaidia. Kwa mfano wewe ni mfanyabiashara. Unajua kabisa kwamba unatakiwa utengeneze marafiki na watu fulani fulani kama labda wa TRA, askari, ili ikitokea baadhi ya vitu fulani havijakaa sawa kulingana na mishemishe zako nini dili zako zikifeli, ikionekana mambo hajakaa sawa, waweze kukutetea, waweze kukusaidia. Lakini mimi niko hapa kushii kwa ajili ya jambo moja, kwamba kama ambavyo tunapenda kutengeneza urafiki na watu ambao tunaona wanaweza kutusaidia kwenye eneo fulani. Ni mwanafunzi, unatengeneza na urafiki na mwanafunzi fulani ambaye ana uwezo mkubwa ili akusaidie na wewe pia uweze kufanya vizuri kwenye mitihani yako. Kwenye eneo lolote lile unajikuta kwamba unatengeneza urafiki na mtu ambaye anaweza kukusaidia katika eneo hilo kwa mawazo, kwa mtaji au kwa namna yoyote ile, tunatengeneza urafiki. Nipo hapa kwa ajili ya kukukumbusha kutengeneza urafiki na Yesu ambaye ana ufunguo wa kuzimu na mauti. Manake yeye ambaye alikufa akafufuka ndiye mwenye uwezo wa kukusaidia wewe kifo na mauti, kifo, kuzimu na mauti visikumeze, kwa sababu yeye ndio mwenye ufunguo. Anasema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Hapa tunaona wakati amemtokea Yohana. Yohana anasema kwamba nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Kwa hiyo huyu mwenye funguo za mauti na kuzimu ndiye ambaye anaweza kukusaidia wewe mauti na kuzimu isikumeze, kwa sababu yeye ameshinda mauti na uharibifu, ameshinda mauti na kuzimu. Kwa hiyo kupitia yeye unaweza ukashinda. Kwa hiyo tengeneza urafiki na Yesu kwa kumpokea Yesu, kuanza kumfuata Yesu, kumtumikia Yesu na kuishi na Yesu siku zote za maisha yako, ili wakati unapoondoka katika dunia hii ambayo maisha ya hapa duniani ni mafupi kwenda kwenye maisha ya milele, uwe na uhakika kwamba kuzimu na mauti haitakumeza, kwa sababu mwenye nguvu zaidi ya hivyo amekuhifadhi, uko salama mikononi mwake. Umebarikiwa sana mtu wa Mungu.